Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Moja kati ya taarifa ambayo inaenea sana mtandaoni na watu wakiwa wanatoa maoni mbalimbali ni ya kuhusiana na kuporomoka kwa nyota za bingwa bondia nambari 1 nchini Tanzania Fadhili Majiha. Wengi wamekuwa wamejiuliza ni nini ambacho kinatokea, lakini nitakuja kukupa sababu ya kile ambacho kinaonekana sasa kule BoxRec kwenye rekodi ya bingwa wa WBC Africa Fadhili Majiha. Yes, licha ya kuporomoka hizo nyota, lakini bado anasalia kuwa nambari 1 nchini Tanzania akiwa bingwa wa WBC Africa. Huyu Fadhili Majiha unaweza kumuita Kiepenyani. Yes. Hadhi ya nyota inaendelea kuporomoka kutokana na takwimu mbalimbali ambazo zinaingizwa kule BoxRec, hususan kwenye nafasi yake, na ndio sababu ambayo inampelekea Fadhili Majiha kuendelea kushuka kwenye nyota. Sasa licha ya kuporomoka kwa kasi katika mtandao wa BoxRec, lakini amepanda nafasi mbili katika viwango vya dunia, hasa hasa kwenye uzani wake wa Bantam. Tunakumbuka Fadhili Majiha aliweza kutengeneza rekodi kubwa ya kuwa bondia wa kwanza nchini Tanzania akiwa na hadhi ya nyota 4.5, na ikawa tishio kwa magwiji wengi ambao waliweza kutengeneza nafasi kubwa katika ardhi ya Tanzania, na akamtikisa kwa aina yake Hassan Mwakinyo ambaye tayari alishawekaga rekodi ya kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 4, yeye akawa na hadhi ya nyota 4.5. Lakini nafasi hiyo ya hadhi ya nyota 4.5 imeweza kudumu ndani ya miezi 5 tu, na sasa bingwa huyu ameporomoka na kubaki kuwa bondia mwenye hadhi ya nyota 3.5. Kwa hiyo tayari ameshapoteza nyota moja kwenye kofia ya kuwa na nyota 4.5, na sasa amebaki na nyota 3.5. Lakini pia bado amebaki kinara kwenye mabondia wa ardhi ya Tanzania kwenye pound for pound. Fadhili Majiha yuko nafasi ya kwanza akiwa na hadhi ya nyota 3.5. Nafasi ya pili yuko Ibrahim Class naye akiwa na hadhi ya nyota 3.5. Nafasi ya tatu yuko Hassan Mwakinyo mwenye hadhi ya nyota 3. Nafasi ya nne Abeid Zugo yuko nafasi akiwa na hadhi ya nyota 3. Ibrahim Mafia yuko nafasi ya tano akiwa na hadhi ya nyota 2.5, wakati Juma Choki kwenye nafasi ya sita akiwa na hadhi ya nyota 2.5. Wakati huo pia Salim Mjengo ana hadhi ya nyota 2.5, ameshika nafasi ya saba. Nafasi ya nane yuko Selemani Kidunda, hadhi ya nyota 2.5. Nafasi ya tisa yuko Twa Kasim Kiduku, hadhi ya nyota 2, na nafasi ya 10 yuko Fikir Salum Mohamed akiwa na hadhi ya nyota 2. Na hii nimekusogezea ni top 10 ya mabondia ambao wana viwango vya juu katika ardhi ya Tanzania kule BoxRec kwenye kigezo cha pound for pound. Yes, kushuka kwa nyota kwa Fadhili Majiha wala hakuta msababisha wala hakuna madhara makubwa sana, kwa sababu kila siku mapambano yanapigwa maeneo mbalimbali, na wao BoxRec kazi yao kukusanya takwimu na kuona nani ashika nafasi gani na nani aweze kushika nafasi gani. Tulimshuhudia Fadhili Majiha akicheza mapambano mfululizo na ndiyo ambayo aliweza kumpelekea kuwa na hadhi ya nyota 4.5. Tulimshuhudia mwaka 2023 akipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano matatu. Pambano la kwanza alicheza mwezi wa 6 dhidi ya Jamal Kunoga, ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam, akapata matokeo ya ushindi. Tukamshuhudia mwezi wa 9 akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Renz Royce, pambano ambalo lilipigwa Loxit Mall pale Mwanza. Kwenye pambano hili Fadhili Majiha alipata matokeo ya ushindi na kuwa bingwa wa UBO. Na pia tukamshuhudia mwezi wa 10, baada ya kutoka mwezi wa 9 tarehe 28 mwezi wa 10 akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini Bongani Mahlangu, na hapa ndiko ambapo akatwaa ubingwa wa WBC Africa, pambano ambalo lilipigwa PTA 77 Dar es Salaam. Kwa hiyo mfululizo wa kucheza mapambano mara kwa mara ndio ambayo anampandisha hadhi bondia, na endapo anacheza mara kwa mara akipata matokeo ya ushindi kama ambavyo tumeshuhudia kwa Fadhili Majiha. Yes, na kama unacheza mapambano mfululizo na yote unapoteza, bado utaendelea kupoteza pia hadhi uliyokuwa nayo kwenye mtandao wa BoxRec. Kwa hiyo hajapata nafasi ya kupanda ulingoni kwa mwaka huu 2024 mpaka kufika mwezi huu wa 5. Ndio maana unaona kwenye hadhi ya nyota ameteteleka kidogo, lakini makali yake na uwezo wake unabaki kuwa pale pale. Tuendelee kusubiri kuona mapambano yake yajayo. Fadhili Majiha atafanya nini ulingoni ili aweze kurudi katika rekodi yake ya kawaida kuwa na hadhi ya nyota 4.5. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanauliza sababu ni nini na kwa nini ameshuka kwenye hadhi ya hizo nyota, ni kutokana na mapambano mbalimbali ambayo yanachezwa hasa kwenye uzito wake. Kwa hiyo yeye hajapata nafasi ya kucheza hivi karibuni na watu wengine wanaendelea kucheza. Ndivyo ambavyo mchakato wa takwimu mbalimbali za bondia zinaingizwa kule BoxRec, na ndivyo ambavyo unaona anashuka viwango. Lakini pia nikukumbushe hata Hassan Mwakinyo alikuwa na hadhi ya nyota 4, hakupata nafasi ya kucheza takribani mwaka mmoja.
Tukamshuhudia akiporomoka mpaka kuwa na hadhi ya nyota 2, lakini tukamshuhudia Hassan Mwakinyo ambaye amerudi kwa kasi katika ulingo. Tukamshuhudia mwaka 2023 akipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, na mwaka 2024 amepata nafasi ya kucheza pambano moja pale Januari na akatoa ubingwa wa WBO. Ndio sasa Hassan Mwakinyo kupata matokeo ya ushindi na akatoka kwenye hadhi ya nyota 2 akapanda nyota 2.5 na sasa yuko na hadhi ya nyota 3. Kwa hiyo kadri unavyocheza mapambano mbalimbali, unavyopata matokeo ndivyo ambavyo na hadhi ya nyota zako pamoja na rekodi zingine zinaendelea kujijenga kule BoxRec.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.